You must not necessarily be known. You must not be a brother or a sister to so and so. You must not have been a minister or something. You are a Kenyan. And that is the conversation we want to have, and that is where we want to move forward together. Mkisikia wale tunashindana na wao wanajipanga na personalities, huyu ni mtu fulani, huyu ni baba fulani, huyu ni mama fulani.
This is what the Deputy President William Ruto said in Embu.
Kwa sababu that is what they are discussing, personalities. Alafu wakitoka hapo wanaenda kutuambia huyu ni wa kabila hii na huyu ni wa kabila ile. Wakitoka hapo wanatuambia wanataka kubadilisha katiba, watengeneze vyeo ya fulani na cheo ya mwingine. Alafu washare sijui power, sijui nani atapata hii, sijui nani atapata ile. Sisi tunawaambia hiyo ni siasa mambo zamani. Siasa ya sasa, sisi wote tumekubaliana, hakuna baba fulani, hakuna mama fulani, sisi wote ni sawa. Ndio tunasema hata mama mboga ako hapa, si ndio? Hatuongei sisi mambo ya baba, hapana, ama sijui mama fulani. Sisi tunaongea hapa kila mwananchi wa Kenya. Sio lazima ujulikane, kwa sababu tunaambiwa kwa hii siasa ya hawa ndugu zetu, oh, unajua fulani anajulikana, alikuwa second liberation, sijui alikuwa third liberation, sijui Mandela moment, sijui nini. Sisi tunawaambia, my friends,
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe.
Hata kama huyu mama mboga haja participate kwa ile sijui struggle ya second ama third ama fifth, huyu mama mboga ni Mkenya, na sasa imefika moment ya mama mboga, mtu ya bodaboda, mwananchi wa kawaida. This is the moment for ordinary citizens of the Republic of Kenya. You must not have any title. You must not necessarily be known. You must not be a brother or a sister to so and so. You must not have been a minister or something. You are a Kenyan. And that is the conversation we want to have, and that is where we want to move forward together. Kwa wale kawaida, mkutano kama hii hawezi kuwa hata mtu ya bodaboda atakaa kwa mkutano ya wale majamaa wea na hajakuwa second liberation na ajui Mandela moment na ajui hiyo ingine yote. They can never participate. And that is the difference we have. Tunaelewana? Tuko pamoja? So tumekuja hapa watu wa Embu, we have a plan as Kenya Kwanza. But that plan is not a plan until Mama Mboga speaks to it, until the coffee farmer speak to it, until the tea farmer speak to it, until the boda boda fellow speaks to it, until every citizen in every sector speaks to it, so that we can have a plan that we can call it is a Kenyan plan.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe.
Tunakubaliana?